Moja kwa moja, naibu gavana wa Kisii Robert Monda amekuwa naibu gavana wa kwanza chini ya katiba ya mwaka 2010 kung'atuliwa mamlakani kwa njia ya kura ya bunge la kaunti na seneti. Daktari Monda alipatikana na hatia kwa tuhuma zote nne alizolimbikiziwa mbele ya seneti, tukio linalomtenganisha na gavana Simba Arati baada ya miezi kadhaa ya mvutano wa kisiasa baina yao. Moja ya nne zilizowasilishwa na bunge la kaunti ni pamoja na utovu wa maadili kwa kula hongo, ukiukaji wa katiba, utumizi mbaya wa afisi na uvunjaji wa sheria. Maseneta 39 walipiga kura kumbandua kwa makosa mawili ya kwanza na 32 kunradhi wakamweka hatiani kwa makosa mawili ya mwisho.
And the deputy governor told her, and I'm reading from her affidavit, this is money in line with what we had discussed. I'll not go into details because we don't have time. And the woman asked him to take it back. He did not. She sent back the money. That is integrity. What we were told in English, that integrity means doing the right thing even when nobody is watching.
Section 33(7) of the County Governments Act and the Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Dr. Robert Monda, the Deputy Governor of Kisii County, and the Deputy Governor therefore ceases to hold office forthwith.
Tutakudondolea kila kitakachojiri kuhusiana na nini.